Anti Kungwi. Anti, heshima yako anti, umependeza lakini.
Marahaba. Asante sana.
Na leo tumeweza kuona kwenye usiku wa Haji Manara na Zailisa. Tueleweshe labda ukaribu wako we na Haji Manara.
Haji Manara kwangu kama ni ndugu. Simjui sana lakini leo nimepata mwaliko kwa ajili ya mimi kungwi. Kwa hiyo nimealikwa kwa ajili ya hiyo.
Labda mtu angeweza kujua umealikwa kama kungwi na mwaliko umetoka kwa nani? Kwa Haji au kwa Zailisa? Maana tuna bibi hapa ambaye anaenda kuwa mke mtarajiwa.
Mimi mtoto wangu ni Amina Mchuka, meneja wa Manara TV.
Ndio. Okay.
Mimi ni mamake mdogo. Kwa hiyo ndo nimepata mwaliko kwa ajili ya hilo pia.
Sawa, na tumezipata fununu kwamba leo Zailisa ataenda kuvalishwa pete. Nini ambacho ungeweza kuongelea kwanza kuhusiana na hili penzi, maana limeweza kutrend sana kwenye mitandao na imani ushaweza kukutana nalo, watu the way wanavyolipokea. Wewe maoni yako tujaweza kukusikia, maana tangia watu tumeweza kuona, tulitegemea labda utaongea kitu. Nini ambacho unacho labda tangia ulivyoweza kuona Haji Manara na Zailisa pamoja yao?
Kwa kweli kwa Haji sio jambo geni. Kupenda ndo fani yake nahisi. Ye mapenzi ndio mwake. Kwa hiyo akiacha mke anaoa mke. Na sisi Waislamu hujakatazwa kuacha na kuoa. Kwa hiyo yeye kuoa ni mapenzi yake, imo ndani ya damu.
Ndio.
Ye hataki haramu, anahalalisha.
Na watu wamedoubt kidogo kwamba kuona ukaribu umekuwa mkubwa na yeye ni Muislamu ingawa hajamuoa, na watu hii kwako wewe kungwi inakuwaje hii labda?
Mimi kungwi nisemee kiupande wangu kiukungwi, na sasa hivi ni science na teknolojia. Mke huwezi kumpata kama nyota. Kwa hiyo sasa hivi ni ukae karibu ndio uolewe. Kuna wanawake sasa hivi wasiokaa karibu hawaolewi. Kwa hiyo kaa karibu na mtu ndio atakuoa. Ndio maana yake.
Mama kama kungwi, hizi tabia za mwanaume kuwa na mwanamke wanaachana na kuwa na mwanamke wanaachana na kuwa na mwanamke wanaachana, kwa upande wako wewe kama kungwi unaona shida inakuwa ni nini haswa? Anakuwa ni
Shida iko pande zote mbili. Inawezekana tutaweza kusema kwa Haji tu kuna shida, lakini kwa yale anayoyapitia sisi hatuwezi kujua nyuma pazia yake. Kwa hiyo siwezi kumsemea kuwa yeye ni mbaya moja kwa moja. Kwa sisi wanawake tuna madhaifu yetu na wanaume pia wana madhaifu yao. Kwa hiyo mtu akishindwa kuvumilia madhaifu ya mwenziwe ndio wanaachana.
Okay. Huoni kama inaweza ikaleta mushkil kwamba kwa nini mwanaume uachane na wanawake, yani au uwaache wanawake zaidi ya watatu, unaoa unaweka ndani, unashindana tabia, labda kwa upande wa mwanaume ndo kuna shida haswa?
Inaweza kuleta kwa sababu gani? Unajua kila mtu anategemea kuwa mtu ukioa ukae na mke miaka mingi sana. Sasa kuoa na kuacha sio vizuri, lakini inapobidi hakuna jinsi, kuachana kupo.
Okay. Kama kungwi na mama ambaye umekula chumvi nyingi, umeona ndoa nyingi sana. Huu upendo wa Haji Manara na Zailisa, unaona hii ndoa yao inaweza kudumu kwa muda gani kama itatokea
Mimi kwa ufupi nitawaombea Mwenyezi Mungu iwe ndoa ya mwanzo na ya mwisho.
ya Haji Manara?
Nitaomba Mwenyezi Mungu. Unajua ya watu tusitegemee vitu vibaya sana, tuwe na positive. Tusiende kwenye negative moja kwa moja. Tuombe heri. Kitakachotokea sisi wote tutashuhudia.
Sawa. Okay.
Sasa kama hiyo ya kwanza na ya mwisho, vitu gani sasa tuhakikishe kwamba bana hivi kweli vipelekee kwamba hii ndoa yao hiyo ya mwisho kwa Haji, ndoa yao ya mwisho kwa Zailisa?
Inaweza kuwa mioyo imekubaliana, pengine Haji katembea sana huko, lakini kwa Zailisa kipo kitu kakiona. Pengine huko kwengine hajaona hivyo vitu, lakini kule pengine kaona kuna kitu. Kwa hiyo anaweza.
Kama kungwi kwenye maisha ya kila siku kunakuwa na mabadiliko mengi yanatokea. Vipi, unashauri nini hasa watu ambao wanafuatilia aina hii ya mahusiano yanaenda kwanza mtandaoni, alafu mambo yanavyotokea, labda huenda mambo yasitokee kama watu wakipeleka mtandaoni kama yanavyotokea leo?
Kweli ndoa za mtandaoni huwa hazidumu, niseme ukweli. Ndoa za mtandaoni mara nyingi huwa hazidumu, lakini tukimtanguliza Mungu mbele itadumu. Na wao pengine wameona waeke wazi, lakini baadaye pengine watajizibaziba.
Okay.
Hatuwezi kujua.
Mahusiano mengi yamekuwa yana kesi zake, unaona zinaenda kwenye mtandao. Kama kungwi, unaona ni sawa ama wewe mawazo yako yanatazama vipi?
Si sawa kupeleka kila kitu chako kwenye mtandao, si sawa. Mimi kama kungwi pia sipendi hilo jambo. Yaani watu kila kitu chao kuweka mtandaoni, mie pia sipendi. Lakini watoto wa siku hizi utawakataza nini? Lazima watafanya hivyo vitu. Yaani wao wanaona kule ndio wanapata faraja, kumbe ndio wanabomoa kabisa.
Wewe kwa maoni yako hasa kwa mfano mambo ambayo yametokea kama leo Madebe na mke wake wanabishana mitandaoni, kwa maoni yako kama kungwi, unafikiri njia sawasawa ni ipi hasa mahusiano yanapofikia sehemu ambayo watu hawaelewani na wana watoto na wanapaswa maisha yaendelee ya watoto wao?
Mahusiano yakifikia kuwa hamuelewani, nyinyi wenyewe wawili ndio waamuaji, sio mtu mwingine yoyote. Unaamua wewe mwenyewe na uliyemuoa, au wewe ulieolewa na aliyekuoa. Basi kwisha habari.
Jamii mitazamo, kuna baadhi ya watu wanaichukua kama ni tofauti kidogo, na wewe ni moja kati ya watu unajinasibu, unafanya kazi hii na haujifichifichi. Hii wewe jamii unaweza ukaiambiaje ambao wanachukua kama ni kitu tofauti kidogo?
Kungwi ni mama, kwa hiyo kuelimisha ni kitu kizuri. Hata baba na mama kitandani wanafanya yale yale. Kwa hiyo akitokea mtu kufundisha akajiita kungwi, ni kuwa anataka ndoa zidumu na hataki maharibiko, ndo maana yake.
Kungwi.
Watu wanaona kama mnafundisha vitu vingine ambavyo vinawafanya labda mabibi harusi wanashindwa kudumu kwenye ndoa.
Wengine labda wanafundisha hayo, sio mimi. Mimi unaniona nafundisha vitu vibaya? Mimi nafundisha vitu vizuri tu, niambie.
Nilikuwa nataka kwa kumalizia tusikuchoshe sana. Unaweza kumshauri nini Baba Levo juu ya hili swala ambalo linaendelea? Na imani wewe ni mtu wa mitandao, umeweza kuliona la Baba Levo kumletea zawadi mchepuko, kumwacha mke wake mpaka kukasirika.
Ndio. Nimelisikia.
Wewe kama kungwi unaweza kushauri nini?
Pale kwa pale mimi nisemee kuwa Baba Levo hatuwezi kujua huko ndani ya nyumba kuna vitu gani vilivyomfika mpaka akapelekea mchepuko zawadi. Sisi wanawake sisi tunajua siri zetu, hatuwezi kujisemea moja kwa moja. Pengine kuna madhaifu makubwa, nyinyi mtamuona Baba Levo mbaya, lakini pengine ana haki yake kumpelekea mchepuko.
Ndio kuyaweka wazi vile bila
Sasa hivi si ndio nyinyi wenyewe kila kitu kiko mtandaoni. Kwa hiyo ndio hivyo, sawa tu.
mke amezaa naye, lakini
Hata kama kazaa naye, kwani mke hana makosa? Kila mtu anamtokea. Kila mtu anamtokea.
Kungwi unamaanisha kwamba Baba Levo yuko sahihi?
Yuko sahihi ndio. Kwani mke si aliondoka? Kwa hiyo alafu sikarudi. Kwa hiyo unaweza kujua kule ndani ya nyumba kuna vitu gani? Yuko sahihi, maamuzi yake tu na mapendekezo yake. Yuko sahihi.
Labda mama, hii ingekuwa nafasi ya kumshauri pia Baba Levo. Ni vyema kwamba ule dada Asma aendelee kuitwa mchepuko au kuna umuhimu wa Baba Levo kuhalalisha pia Asma kuwa mke wa ndoa?
Kuna umuhimu wa kumuoa.
Huko kungwi, tuangalie kamera huku.
Kuna umuhimu wa kumuoa.
Sawa.
Baba Levo kuna umuhimu wa kumuoa Asma pia kwa sababu amemlelea pia mtoto. Kuna umuhimu wa kumuoa.
Okay.
Tushukuru sana kwa time yako.
Haya, asanteni sana. Wanaweza kumuoa na kumshauri mimi Asma awe mtulivu. Yule mke ye mchepuko asijibu, akae kimya. Kwa hiyo ukimkalia kimya mtu ni jambo zuri sana.
Sawa. Lakini kauli ya Baba Levo alisema kwamba Asma ni mke rasmi kabisa na yule Mama Ruby ni mchepuko.
Basi ye mwenyewe pengine kamuoa, si hatuwezi kujua.
We, inaweza kama imeshafanyika hiyo.
Ndiyo kisirisiri, kuna ndoa za siri pia.
Okay. We, kimya kimya.